إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أحبائي الكرام، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, maudhui yetu ya leo bimaunati llahi subhanahu, tulikuwa na maudhui katika hutuba za nyuma tukizungumzia alistighfaru wa fadailihi wa thamaratihi, istighfar na fadhila zake na nataiji zake ambazo zinapatikaniwa kwa kila ambaye kwamba atashikamana na ibada adhim ya kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anatueleza kuhusiana na masaili ya istighfar akisema, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, na lau mutakuwa tayari kuleta istighfari kwa Mwenyezi Mungu juu ya yale maisha ambayo watu wanaishi, haijalishi mtu yuko katika ibada au hayupo kwenye ibada. Tunaona akhbari mbalimbali, hata baada ya sala faradhi, tukimaliza kusali, hatua ya kwanza baada ya kutoa salamu ni kusema astaghfirullah mara tatu. Kwa nini tunaleta istighfari baada ya sala? Kwa sababu istighfar sha'nuha adhim, jambo lake ni kubwa mno. Ndiyo Allah tabaraka wa taala akasema, laula tastaghfiruna Allah, na lau nyinyi mungekuwa tayari kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kila mmoja akawa analeta istighfari kwa Allah tabaraka wa taala, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa, ili mupate kufungukiwa, ili mupate kubarikiwa kwenye kila jambo lenu. Kwa hiyo istighfar miongoni mwa faida zake ni Muislamu mambo yake kuwa mazuri, akapata hurma za Allah subhanahu wa ta'ala. Naye Mtume alayhi salatu wasalam daiman kana mulaziman lilistighfar, Mtume yeye kila wakati alikuwa ameshikamana na astaghfirullah ana al-laili wa atrafa an-nahar, mchana wake kutwa na usiku wake. Hata qala an nafsi, mpaka yeye mwenyewe akaisemeza juu ya nafsi yake, akasema juu ya nafsi yake, wallahi, yani Mtume anasema naapa kwa Allah, naapa kwa Allah, inni, hakika yangu mimi mtume wenu, la astaghfirullah, daima namtaka Mwenyezi Mungu msamaha, naleta istighfari kwa Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwake kila siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Mtume analiapia hili kumaanisha sio jambo la maskhara. Sala zima la astaghfirullah kwa mtume halikuwa jambo jepesi wala rahisi, ndiyo akaweza kuapa kuhakikisha kwa masahaba zake ya kwamba mimi mwenyewe mtume wenu naapa kwa Allah. Kwa nini anaapa mtume? Inni la astaghfirullah, kiapo changu na kuapieni kwamba mimi huwa namtaka msamaha Mwenyezi Mungu fil yaumi, katika kila siku moja inayonifikia mimi, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Kapokea hadithi hii al-Imam Bukhari katika sahihi yake, na jinsi Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa katika maisha yake. Na hii ndiyo tabia anayotakiwa kuishi nayo Muislamu, kwa sababu hatujawahi kumwabudu Allah haqa ibadatihi, haki ya ibada yake. Kama ni kuswali, hatujasali kadri anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni saum, hatujafunga viwango vya funga anayotaka Allah tabaraka wa taala.
Kama ni dhikrullah, hatujafanya dhikri ya Mwenyezi Mungu jinsi anavyotaka Allah. Kuna malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu wala hawapumziki. Kuna malaika 70,000 wanaingia katika Baitul Maamur huko mbinguni kila siku. Malaika 70,000 wanaingia kwenye jumba hilo la Baitul Maamur, wanasali rakaa zao mbili, hawarudi mpaka kiama kisimame. Siku nyingine wanaingia malaika wengine wapya 70,000. Jiulize, kutoka siku hiyo mpaka sasa hivi ni malaika wangapi wameingia kwenye nyumba hiyo ya Baitul Maamur wakisali rakaa zao mbili kila mmoja, alafu hawarudi tena? Ni malaika ngapi hizo? Lakini pamoja na yote hiyo, Mwenyezi Mungu yubahi bi ahli mawqif Arafa, Mwenyezi Mungu anajifakhirisha kwa malaika zake huko mbinguni, kwa wale mahujaji waliosimama kwenye viwanja vya Arafa. Anawauliza malaika wake, wa huwa alam bihim, naye Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, lakini anawauliza ma aradu haula, wanataka nini hawa? Jaoni shuuta ghubara, wamenijia hali ya kuwa kila mmoja nywele timtimu, wakati wa kuchana hakuna, amejawa na vumbi. Kusudio lao nini? Wamekuja kila mmoja kona ya dunia mbalimbali, mpaka leo wamefikia hapa. Wanataka nini? Allah anafahamu wanachokitaka watu hao, lakini anawauliza malaika kwa kujifakhirisha. Mwisho Mwenyezi Mungu atawaambia malaika, fashhadu, enyi malaika zangu shuhudieni, anni qad ghafartu lahum, ya kwamba mimi tayari nishawasamehe watu hawa. Istighfar, pamoja kwamba wamesamehewa, tumsikize Allah ndazo tupaka asema nini? Thumma afidu min haythu afadha an-nas, baada ya Arafa hii na msamaha mlioupata, kisha mimi yani tawanyikaneni, mtokeni hapo kuelekea wapi? Muzdalifa na sehemu zingine zile ambazo watu wanakwenda. Wastaghfirullah, na pamoja na hiyo mtakeni Allah msamaha. Hawa wanaelezwa watu wa hija waliofanya ibada ya Arafa, ambao Mtume anasema alhaju Arafa, hija wallahi ni Arafa. Wamesamehewa, lakini Allah bado anawaambia thumma afidhu, baada ya tukio hili tokeni moja kwa moja kwa pamoja pale wanapopita watu, wastaghfirullah, na msisahau mtakeni Allah msamaha. Na tayari shahada ya msamaha wanayo. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, fashhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudieni watu hawa nimewasamehe. Lakini pamoja na msamaha huo, Allah anawaambia tena, mkishatoka hapa takeni msamaha. Sisi waswaliji wa Muzdalifa na misikiti mingineyo na Waislamu duniani kote, baada ya ibada adhimu ya Arafa tuliofunga saum na ibada zinginezo, basi tunatakiwa tuendelee na jukumu kubwa la neno astaghfirullah, kama anavyotueleza Mtume na kiapo juu, mimi mtume wenu na kuapieni kwa Allah na apa kwa Allah daima, kila siku nasema astaghfirullah zaidi ya 70, zaidi ya mara 70, mara 70 Mtume kila siku akisema astaghfirullah, na yeye kashasamehewa ma taqaddama min dhambi wa ma taakhar, alikuwa kashasamehewa dhambi zote alizotanguliza na zilizochelewa, na akasimama zisimama Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, mpaka Aisha anamhurumia mmewe Aisha radhiallahu anha, umma almu'minin, ya Rasulullah, mbona unajichosha hivi hata miguu inafura kwa sala hii? Anamuuliza, awalam akun abdan shakura, hata kama yeye napata tuzo zote za msamaha hizo, nami nisimshukuru Allah, nisipate kuwa mja wa shukurani, nisiregeshe shukurani kwa Mwenyezi Mungu? Sasa shukurani, miguu inafura kwenye sala za sunna. Mtume alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, hadithi inapokewa na Imam Abu Dawud na Imamu Tirmidhi, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal Anasema sahaba huyu, kunna na'uddu li rasulillah, nyakati zetu hizo tulikuwa tukihesabu kwa Mtume, tukimhesabia Mtume alayhi salatu wasalam, fil majlis alwahid, katika kikao chake hichi kimoja, tukimhesabia Mtume kila anapokaa kwenye kikao, miata marra, tukihesabu kwa Mtume mara 100. Yaqulu, Mtume akisema, rabbi ghfirli watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Tukihesabu maneno haya kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kila kwenye mkao wake anaokaa akiyarejelea Mtume wa Allah mara 100. Huyu ni sahaba, kwamba tukikaa na Mtume kwenye vikao mara tunamsikia rabbi ghfirli watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Vikao hivyo Mtume akikaa kila kikao tukimhesabia mara 100, anataka msamaha Mtume wa Allah mara 100 tumehesabu kwake. Leo sisi tunakaa vikao vingapi? Istighfari zetu hata tatu hazifiki, hata moja haifiki, na pamoja kwamba ni vikao tunavyovifahamu sisi, vikao vya gumzo, lakini bana tuonana kesho bana, hata insha Allah hakuna, tuonana kesho bana, hiyo ishaishi hapo hiyo. Hakuna astaghfirullah, hakuna insha Allah tutaonana kesho. Sasa Allah atuambia laula tastaghfiruna Allah, lau nyinyi mtakuwa tayari na vazi la istighfari kwa Mwenyezi Mungu, mtamtaka Allah msamaha, la'allakum turhamun, ili mupate kuhurumiwa na Allah, murehemiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume akihesabiwa na masahaba zake neno rabbi ghfirli, e Allah mola wangu nisamehe, nataka msamaha kwako, watub alayya, naomba tauba kwako Allah, nipe msamaha wako, innaka anta tawwabur rahim, wewe ndiwe unaofuta dhambi na kurehemu waja wako. Wa hadha ayuha alikhwa, jambo hili la istighfar, yenye ndugu zangu, shanu arbab alazaim, ni jambo na vazi la wanaume wenye azma tukufu kwa Allah. Waumini wa kisawasawa, hii ndio sifa yao ya istighfar katika kila nyakati zao. Wa ahlul imani wal ikhlas, na jambo hili astaghfirullah ni sifa watu wa imani na watakasifu katika ibada zao. Yaljauna ila Allahi ala dawam, daima wao wanarejea kwa Allah, daima wao wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wayukthiruna taubata wal istighfar, waliobeba imani wanafanya wingi wa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na istighfar. Sadiqina, tena ya kikweli kweli kabisa. Mukhlisina, tena kwa ajili ya Allah, wana ikhlasi juu yake. Qad malaat khashyatullahi qulubuhum, waumini wa kisawasawa vifua vyao vimezungukwa na uchamungu na khashya, khaufu ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yaquluna rabbana, na wale Waislamu waumini wanaosema ee Mola wetu, innana amanna, hakika yetu sisi tumepata imani, tushaamini, faghfir lana dhunubana, Allah tusamehe dhambi zetu. Wale walioamini wanamweleza Allah, ee Mola wetu, sisi tumeshaamini, baada ya imani yetu hii na Uislamu wetu huu, Allah tunakutaka msamaha wa dhambi zetu, waqina adhaban nar, kisha utuokoe na adhabu ya moto. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Allah akataja sifa zao, ni waumini aina gani hao? Ni wale wenye subra, wanabeba amalia ya subra. Sifa yao hao waumini wamebeba subra, wakipatwa na ugumu wa uchumi subra wanayo, wakipatwa na majanga maradhi subra wanayo, wakipata matatizo ya kimaisha wao wanabeba subra. Nukta ya kwanza. Walqanitin, na wamebeba sifa ya uchamungu, daima wapo kwenye ibada ya taa. Walmunfiqina, na pia vile vile wamebeba sifa ya utoaji, Daima wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmustaghfirina bil ashar, na watu hao wenye imani wanaleta istighfar katika nyakati za ashar. Nyakati ya ashar ni zile nyakati za daku, saa 10 usiku ko karibu na salatu alfajr, kabla salatu alfajr wao tayari washakaa astaghfirullah astaghfirullah, wanasubiria adhana kuingia msikitini salatu alfajr. Ndugu zangu, sifa hizi ambazo tumezitaja ndani ya Qur'an tumezibeba. Waumini ni watu wenye subra, waumini ni watu wanaotekeleza maamrisho ya Allah, waumini ni watu ambao inapofika jambo la infaq, kutoa kwa ajili ya Allah, hawarudi nyuma. Waumini ni watu ambao kwamba kabla salatu alfajr, nyakati za ashar kwao ni nyakati za astaghfirullah. Sasa tujiulize sisi ambao sala zetu za fajri ni za kuania, rakaa ishaanza, Muislamu ndo atoka mbio akaoge, atawadhi, akimbie msikitini. Daima sala yake ni ya kuania. Huyo ajambo, huyo anayewania hajambo. Kuna wale wengine ambao adhan ya salatu alfajr sio ya kuja msikitini kusali au pale nyumbani yule mama watoto asali, bali ni adhana ya kuamsha wao, kutayarisha watoto wao kwa ajili ya shule, au mwingine kujitayarisha kwa ajili ya kazini, sio kwa sababu ya kwamba ni adhan ya kwenda kuitekeleza salatu alfajr. Unatokezea barabarani, unavuka kuelekea msikitini, unampata mtoto wa Kiislamu anayeegemezwa katika Uislamu na wazazi wake ni Waislamu kama inavyodaiwa, tayari yuko ndani ya gari ya shule au anasimama pale na mama yake, baba yuko saa 11 huko kashasimama barabarani na mama yake, wanasubiria gari ya shule. Gari ya shule kutoka saa 11 inakuja saa 12, 1 hour amekaa barabarani kusubiria gari hiyo, hajaswali salatu alfajr. Ameswali saa ngapi msikitini? Bado msikitini salatu alfajr saa 11 dakika 20, yeye 11 kasorobo yuko barabarani, kaswali fajr saa ngapi? Imefikia pahali adhan kwetu ni adhana ya kutuamsha kwa harakati zetu za kimaisha, wala sio adhana ya kutuleta kwenye kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walmustaghfirina bil ashar, waumini waliodai kwamba wana imani ni wale wanaoleta istighfar wakati wa nyakati za kukaribia salatul fajr. Ulaika humul arifuna almuttaqun, hao ndio waumini wanaojitambua wacha Mungu. Yuadduna alfaraidha, waumini wa kweli kwanza wanatekeleza ibada za faradhi. Wayukthiruna min at-taati wan nawafil, na wanajibidisha kutekeleza kwa wingi taa za Mwenyezi Mungu na ibada za suna. Thumma yusari'una ila istighfari khashyata taqsir, baada ya kwamba wametekeleza faradhi, wametekeleza na ibada za sunna, hawatosheki na hapo, daima wako mbioni kuleta ibada ya istighfar, kwa sababu wanaechelea mapungufu kwenye ibada zao. Kwa hiyo neno istighfar au astaghfirullah tunalifanya kwa wingi ili lizibe zile dosari zinazopatikaniwa kwenye faradhi. Tumekuja msikitini tukachelewa sana, umekuja umechelewa kabla ya khatibu, ushapata khatibu yuko juu. Mwingine anaingia msikitini, ikama ya Jumaa inakimiwa, unakuja msikitini, imamu anatoa salamu. Makasoro hayo dawa yake ni astaghfirullah. Umeshaingia ndani ya sala, Allahu akbar, moyo wako, fikira zako zinatoka msikitini, zinatoka ndani ya sala. Bwana, saa hii feri ya saa 8 inachelewa ndani ya sala, lakini tayari ikifika saa 8 kamili nitasimama sana hapo feri mimi ndani ya nini, ya sala. Ndio pale ukimaliza sala yako astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini? Ndani ya swala nimefikiria feri, nikarudi nikakopesha dukani, nikarudi nikapeleka vitu nyumbani, nikarudi nikanunua mkaa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah nisamehe kwa sababu nimekuwa ndani ya ibada yake adhimu ya sala. Pamoja na ibada hiyo mie ninanunua nikiuza ndani ya swala hiyo. Kwenye ibada hiyo hiyo nimevuka feri mjini nikarudi. Kwenye sala hiyo hiyo nikawa na mambo mengi kabisa. Inafikia pahali umeweka amana yako sehemu ndani ya nyumba, umeweka kitu chako ukasahau kabisa, katafuta pakachoka kabisa, sijui ninaweka wapi mie, lakini mujarrad Allahu akbar, unakumbuka do, kumbe ile pochi yangu ilikuwa niweka chini ya meza ndani ya nini, ya swala. Na wengi tunakumbuka vitu vyetu vilivyopotea tuko ndani ya swala, tukimaliza inatakiwa astaghfirullah. Kwa hiyo waumini wa kisawasawa wanapotekeleza ibada za faradhi na kutekeleza taa walizoamrishwa na Allah na sunna, wanafanya upesi wa wingi wa astaghfirullah khashyata taksiri au al-ikhlal fima qaddamu min salih al-a'mal. Wanafanya wingi wa astaghfirullah kwa sababu ya kuekelea mapungufu na madosari mbalimbali kwenye ibada hizo walizozitanguliza katika amali njema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baada an faragha min tablighi risalati rabbih, tumtazame mtume alipomaliza kadhia ya risala, kufikisha ujumbe wa Allah, alipomaliza wabalagha albalagha almubin, na akafikisha ujumbe wa Allah katika ufikisho uliokuwa wazi kabisa. Amarahu rabbu, pamoja kwamba alifanya kazi hiyo kubwa kwa kipindi cha miaka 23 akiwaita watu min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, akiwaita watu kutoka kwenye ibada za kuabudu viumbe na watu mbalimbali, akiwatoa huko akiwaita kwenye ibada ya Allah Mola wa viumbe vyote. Kadhia hii alipomaliza mtume, alipomaliza mpaka ikaja aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ilipokuja aya hii, Uislamu ushapigwa full stop, umeshakamilika. Tablighi ya mtume na risala yake ishatimia. Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake, sio wakati wa kukaa na kupumzika, bali Allah alimwamrisha mtume wake an yukthira min dhikrillah wal istighfar, ya kwamba afanye wingi wa kumtaja Allah na kuleta astaghfirullah. Anasema Allah, idha jaa nasrullahi wal fathu, e Muhammad, itakapokujia wewe nusra ya Allah, nusra ya Allah, kwamba sasa umeshapata ushindi, kila mmoja ana nafasi ya kuingia kwenye Uislamu bila ya kuogopa chochote, hawachelei chochote, kwamba akisilimu kuna madhara atafika. Nguvu nusra ishatimia tayari, nchi zinakombolewa zinakuwa nchi za Kiislamu. Ikishafikia wakati huo, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukawaona watu wanaingia na kukubali dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih, nukta ya kwanza, ukishaona hivyo leta tasbih, subhanallah kwa wingi, bihamdi rabbika wastaghfirhu, msabihi Allah kwa sifa zake zote, kisha taka na msamaha. Huyo ni Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kutekeleza jukumu kubwa la kuieneza dini, na ikishakamilika dini hii, Allah anamwambia jambo la kukamata na kuishi nalo na astaghfirullah. Kwa Muislamu aliyetoka kwenye ibada ya ashru Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja, ukajitahidi ukafanya na ukafanya mambo mema na ukafunga na funga ya Arafa na ukatoa na kichinjo, haikomei, sema astaghfirullah.
Sio bwana, mimi ninatoa mbuna ganja watu nyama hapa, hata asante hakuna. Kachinja kabuzi kake au kondoo wake au ng'ombe wake, kashaganyia watu nusunusu ama roborobo, anatarajia apate comment, apate yani watu wa comment, bana mashallah, mwaka huu bana mashallah, asikie raha. Hapana, ukishagawiza ukishamaliza, lia kwa Allah, astaghfirullah, kwa sababu sijagawanya inavyofaa, sijatoa anachotaka Allah. Allah anataka msamaha kwako. Usisubirie sifa wala watu wa komenti juu ya ibada hiyo, bali leta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoamrishwa Mtume wa Allah. Ukishamaliza, ukishatimiza jambo zima la risala, msabihi Allah, leta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kimalizia katika makamu hii, katika hadithi ya Abi Mas'ud anasema ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam qal, Mtume anasema inna shaitana qala, hakika ya shaitani alisema, wa izzatika ya Rabb, kwa utukufu wako ewe Mola wangu. Shaitani Iblis anasema na Allah, la abrahu ughwi ibadik, mie sitapumzika. Iblis anamwambia Allah, Allah Mola wangu, mimi sitapumzika hatta ughwi ibadik, mpaka nihakikishe waja wako na wapotosha na watoa kwenye msimamo wa dini na watelezesha kwenye taa. Siwezi pumzika kuwaona wanasali, siwezi pumzika kuwaona wanafunga, siwezi pumzika kuwaona wanasoma Qur'an. Sitokaa, bali nitahakikisha na watelezesha na watoa kwenye ibada. Madamat arwahahum fi ajsadihim, anamwambia Allah, madamu bado roho zao ziko ndani ya mili yao, sikai nikatulia na wao bega kwa bega mpaka waachane na ibada. Allah akamwambia shaitan, wa izzati wa jalali, nami ninaapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, la azalu aghfir lahum, nami sitoacha kuwasamehe waja wangu. La azalu aghfir lahum, na mie sitoacha kuwasamehe waja wangu, mastaghfaruni, kwa viwango watakavyokuwa nataka msamaha, namna atakavyokuwa na dhambi atakazokuwa nazo. Akishasema astaghfirullah, tunafuta kila kitu. Ndugu zangu, kila mmoja amechafua dunia yake alivyoweza, kila mmoja amemwasi Allah kadri anavyomwasi Allah, haijalishi ni imamu au khatibu au nani, kila mmoja ana dhambi zake nyingi. Mwenyezi Mungu amezificha hizo, ni wewe na Mola wako anajuana. Taka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ako kwenye baina ya sitara ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja amewekewa pazia na Allah. Una majambo umeyafanya mengi kumwasi Allah, lakini Allah amekuficha na pazia yake. Kila mmoja anasema mashallah, mashallah, lakini wallah, lau itatolewa silsila ya maisha yako ya usiku na mchana, huenda ikasema qad qamatu sala, qad qamatu sala. Akishapita imamu kusema ataswali nyuma yake huyu. Kwa nini bwana? Mambo yake hatari, lakini Mwenyezi Mungu ameficha. Na baada ya kwamba Allah ameficha, kila mmoja alete istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataibun min dhanb kama la dhanba lah. Walmustaghfiruna, na wale ambao kwamba watabeba sifa ya neno astaghfirullah, yumati'uhum rabbuhum mataan hasana, Mwenyezi Mungu atawapatia maisha mazuri. Tunaposema maisha mazuri, haimaanishi ni kumiliki magari ndio maisha mazuri. Neema ya Allah hiyo. Allah akikuneemesha ipokee na utoe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anapoletewa istighfar, yule anayekumbuka na kuikumbatia neno astaghfirullah, anampatia Allah maisha mazuri.
Fayuhanniuna bihayati tayyiba, kisha nao wanaishi maisha ya kupendeza mazuri. Wayusbighu alayhim subhanahu mazida min fadlihi wa in'amihi, Mwenyezi Mungu anawamiminia, anawamwagia fadhila na ziada ya neema zake. Anasema Allah, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, naleteni istighfari kwa Mola wenu na mtubie kwake. Yumati'ukum mataan hasana, mukishafanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupatieni maisha yaliyokuwa mema mazuri, ila ajalin musamma, na maisha hayo yataendelea kuwa mazuri mpaka kipindi alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuti kulli dhi fadlin fadla, kisha Allah atampatia kila mwenye fadhila fadhila yake, kila mwenye neema neema yake, kila mwenye kheri kheri yake. Lakini kabla afikia hayo, lete istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu natija ya astaghfirullah ni kupewa maisha mazuri. Maisha mazuri ya kwanza ni siha, upate afya njema. Unakaa miaka 5, unakaa miaka 10, hakuna sindano inadungwa kwenye mwili wako eti na maradhi. Unakaa umri, hakuna vipimo vinachukuliwa, mara ukatwe huku, mara udonolewe huku, hii bwana mpaka kiende India kikatazamo hiki ndio majibu yaje baada ya mwezi mmoja, kwa subiria na maumivu yako. La, astaghfirullah inasafisha kila kitu. Pata afya njema, unapata maisha mepesi. Naam, hauna nyingi za kuhesabu, lakini unazo za kusukuma maisha. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia amri, wa anastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ya kwamba mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Yumati'ukum mataan hasana, atakuwekeni kwenye maisha ya hali nzuri, atakuwekeni kwenye mfumo wa dunia nzuri. Watu wanataabika, lakini wewe uko kwenye mfumo wa kivyako, yaani kwenye mfumo wa maisha ya kivyako kabisa, kwenye ardhi ambayo watu wanaumia kwa njaa, kwenye ardhi ambayo watu wanateseka, lakini unapatikana umetulizana, hauna presha na ulimwengu, hauna pupa na maisha. Allah amekutosheleza ndani ya moyo wako. Sifa hizi, neema hizi zitafute kwenye astaghfirullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله.